Tukiachana na Simba, Young Africans nao kesho wako kibaruani dhidi ya Zalan, timu ambayo wengi walikuwa wakiichukulia tofauti kwa sababu ya namna ambavyo pengine inajiendesha, lakini kesho majira ya saa 10 wanaanza kutupa karata ya kwanza wakiwa katika uwanja wa nyumbani ambao Zalan wametumia kama uwanja wao wa nyumbani. Tathmini yako katika mchezo huo tukihusianisha matokeo ya mwisho ya Mwalimu Nabi?
Ya, mimi nawaona Yanga kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo, na bahati ambayo wameipata ya kucheza michezo yote miwili katika ardhi ya Dar es Salaam, haijalishi katika uwanja gani, bado inatoa faida kubwa sana. Sisemi kwamba itakuwa ni nyepesi kiasi hicho kwa sababu nakumbuka hata Azam FC walishawahi kucheza na wapinzani ambao walicheza mechi zote mbili pale. Ya, lakini pia ilishatokea kwa Namungo Football Club walicheza mechi zote mbili pale katika michuano ya kimataifa, lakini pia nikiangalia ubora ambao wanao Young Africans na utayari waliokuwa nao kwa ajili ya deni ambalo wanataka kulilipa katika michuano hii ya kimataifa, na waona ukiwa nafasi nzuri sana, na ukizingatia katika benchi la ufundi ambalo lina ubora wake. Kocha Nabi ni kocha ambaye ameshadhihirisha. Huwezi kumzungumza kocha Nabi alafu mtu akapata mashaka ya kile ambacho namzungumzia. Mimi nikizungumza sasa hivi watu watakuwa wanasema kwamba najaribu kuki-highlight kile kitu ambacho watu wengi wanakijua kutoka kwake. Kwa hiyo wana benchi la ufundi zuri, wana kocha mzuri, kocha mzoefu, kocha ambaye anajua nini afanye kwenye michuano kama hii na kwenye mechi za namna ile. Knockout games huwa mara nyingi zina namna yake ya kucheza, of which Nabi anajua acheze vipi. Kwa hiyo na waona kwa nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri kwenye hatua hii, na pengine inaweza ikatoa matumaini fulani hivi kwa mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa mpira na wa Tanzania kwamba msimu huu timu za Tanzania zinaweza zikafanya kitu tofauti na kile ambacho kimezoeleka. Last time kwenye Confederation Cup nakumbuka Biashara wanataka kufanya kitu kikubwa, lakini wakashindwa kusafiri kwenda katika mechi ya pili, ikawa ni kikwazo kwa wao na ikawa ni kikomo chao kwenye michuano hiyo. Of course Young Africans kwenye michuano ya kimataifa wanatamani kufanya kitu ambacho kitawafanya mashabiki wao watembee kifua mbele wanapotembea, wanapozungumza swala la michuano ya kimataifa, na nafasi wanayo ya kufanya hivyo mbele ya Zalan na pengine na mpinzani anayefuata aidha ni Al Hilal Omdurman au ni St George ya Ethiopia. Kwa hiyo mimi naona pamoja na kuona naziombea timu za Tanzania ziweze kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa ili jina letu liweze kusonga, liweze kupiga hatua na kuzungumzwa zaidi katika anga la kimataifa.
Unaona Profesa Nabi akiingia kwa tahadhari kubwa au akiingia kwa kujiamini sana katika mchezo huu?
Kujiamini ni silaha kubwa sana ambayo naamini anaweza akafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kuweka mazingira mepesi kadri ambavyo mechi inavyozidi kuendelea. Kwa hiyo lazima atakuwa anaingia na confidence kuonesha kwamba we are the first team alafu nyinyi ni underdogs. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamsaidia, lakini kumsaidia kwake ni kutoka kumeendana na tahadhari ya kwamba naocheza nao pia ni timu, na kama wamefika katika mashindano haya maana yake ni timu ambayo imefanya vizuri kwenye michuano hayo ya ndani. Kwa hiyo hawachezi na timu ambayo wanaichukulia poa, lakini pia wanatakiwa kuwa katika namna ya kuona kwamba wao ni wa kwanza na hiyo timu ambayo wanacheza nayo yenyewe ibaki ni nafasi ndogo ya kupata matokeo mbele yao. Yote hiyo inawezekana na maandalizi ambayo wameyafanya kwa kikosi ambacho nacho kama alivyotangulia kusema, wanaweza wakafanya hilo.
Shukrani sana.
Asante.